I don't think you'd be a tough guy without the United States, and your people are very brave.
Kutoka Washington DC, vita ya maneno yamsababisha Trump kumtimua Zelensky ikulu ya Marekani.
You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred.
Mkutano wa kipekee kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky umeishia njiani huku ukiacha nyingi sitofahamu kwa watazamaji waliokuwa wakifuatilia mubashara mazungumzo hayo baada ya rais huyo wa taifa babe duniani kumtimua kiongozi huyo wa Ukraine. Viongozi hao wawili walihusika katika mazungumzo motomoto na hadharani kuhusu mustakabali wa uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine huku kukiwa na vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi. Malumbano hayo makali ambayo yalijitokeza mbele ya waandishi wa habari katika ofisi ya Oval yalishuhudia Trump na makamu wa rais wa Marekani JD Vance wakimpinga Zelensky mara kwa mara, huku kiongozi huyo wa Ukraine akisukuma hoja zao kwa dharau.
You don't know that.
God bless, God bless, God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question. That's exactly what you're I'm doing.
Remember this.
Not dictating.
You're in no position
Awali mkutano huo ulipangwa kujadili pendekezo la mpango wa madini kati ya nchi hizo mbili, makubaliano ambayo yaingeifanya Ukraine kutoa asilimia 50 ya mapato kutoka kwa rasilimali yake ya madini, gesi na mafuta inayomilikiwa na serikali kwa mfuko wa uwekezaji unaosimamiwa kwa pamoja badala ya kuendelea na misaada ya Marekani. Hata hivyo, malumbano yalizuka huku Trump na Zelensky wakipishana maneno bila kupeana nafasi, wakipaza sauti zao bila mpangilio. Ustaarabu uliozoeleka kwenye mazungumzo kama hayo ukatoweka kiasi cha kuonekana waziwazi hisia za sauti za kuzozana.
that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Vance alimshutumu Zelensky kwa kukosa heshima kwa Marekani, huku Zelensky kwa upande wake akikataa madai hayo akisema kwamba Ukraine ilikuwa inateseka kwa miaka mingi mikononi mwa uvamizi wa Warusi na ililazimishwa kupigana ili iokoke. Alichukua sehemu zetu, sehemu ya mashariki ya Crimea, kwa hiyo alikalia tangu mwaka 2014. Aliua watu, unajua.
But during 2014, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
2015.
Unazungumza juu ya diplomasia, lakini tumetia saini mikataba na Putin hapo awali na amekuwa akivunja kila wakati, Zelensky alisema kwa ghadhabu. Sasa nini maoni ya Trump kuhusu kumaliza vita ya Ukraine? Rais Trump akijibu swali la mwandishi wa habari kuhusu ikiwa anaambatana sana na rais wa Urusi Vladimir Putin, alisisitiza kwamba njia yake ya mazungumzo ilikuwa juu ya pragmatism, sio utii, na kwa kauli yake akasema, sina uhusiano na Putini, sifungamani na mtu yoyote, ninaungana na Marekani na kwa manufaa ya dunia. Lakini unaona chuki ya Zelensky aliyonayo kwa Putin. Ni vigumu sana kwangu kufanya makubaliano na aina hiyo ya chuki, Trump alitoa maoni yake. Vance alichukua fursa hiyo kuimarisha msimamo wa Trump, akiwalaumu viongozi wa zamani wa Marekani kwa kuzidisha mivutano badala ya kukuza diplomasia. Kwa miaka 4 Marekani ilikuwa na rais ambaye alizungumza kwa ukali kuhusu Vladimir Putin na kisha Putin akaivamia Ukraine. Njia ya amani ni diplomasia. Akiwa amechanganyikiwa wazi, Zelensky alisimama imara na kupinga madai ya Vance kwamba Ukraine imeshindwa kushiriki katika jitihada za kidiplomasia. Tulia, tulitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano, Putin alivunja. Tulitia saini mkutano wa gesi, alivunja. Tulisaini makubaliano ya kubadilishana wafungwa, hakuyaheshimu. Ni aina gani ya diplomasia unayoizungumzia? Zelensky alipigilia msumari kauli yake.
Yes, but after that, he broken this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Kwenye mazungumzo hayo, wakati Vance akipendekeza kwamba Zelensky anapaswa kushukuru zaidi kwa msaada wa Marekani, rais wa Ukraine alijibu akihoji, sidhani kama ungekuwa Ukraine ungekubaliana na msimamo huo. Zelensky na Trump wametofautiana waziwazi katika mkutano ambao walipaswa kutia saini makubaliano ya kugawana utajiri wa madini wa Ukraine na kujadili makubaliano ya amani na Urusi.
Hali ya kurudi nyuma na mbele iliongezeka huku Trump akishutumu Ukraine kwa kucheza bahati nasibu na maisha ya watu wake, akisema kuwa alipaswa mapema kabisa kuondosha kiburi na kusitisha mapigano mapema kabla balaa halijakuwa kubwa zaidi, hata Ukraine ikapoteza maelfu kwa maelfu ya watu wake. Sasa hivi unacheza karata, unacheza kamari na maisha ya mamilioni ya watu, unacheza kamari na vita vya kidunia vya tatu, na unachofanya ni dharau sana kwa nchi, nchi kama hii inayokuunga mkono zaidi kuliko watu wengine wote, Rais Trump alionya. Naye Zelensky bila kutetereka alipinga kukubaliana na hoja hiyo ya Rais Trump, akisema wa Ukraine wangebaki nyumbani kwao kabla ya kuishukuru Marekani kwa msaada wake. Tumebaki katika nchi yetu tukiwa na nguvu tangu mwanzo wa vita, tukiwa peke yetu, na tunashukuru, nilisema asante, alisisitiza Zelensky. Hatimaye Trump aliamua kwamba Zelensky hakuwa katika nafasi ya kufanya mazungumzo na akaagiza ujumbe wa Ukraine uambiwe kuwa mkutano umefutwa mara moja.
But you're either going to make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out because the attitudes have to change.
Baadaye Zelensky na timu yake walionekana wakitoka ikulu ya Marekani, huku ratiba nyingine muhimu zilizokuwa zimepangwa zikifutwa, ikiwemo suala la mkutano na waandishi wa habari.
Did you sign the minerals deal?
Baada ya tukio hilo, Trump aliandika kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa Zelensky hatokaribishwa tena hadi atakapokuwa tayari kwa amani. Asante kwa kutufuatilia. Naitwa Albert G. Sengo.